Wife kinda knew the guy had to call somebody for him to get arrested, alale Central Police Station,
Seli.
Ndio aseme ameenda kumtoa.
ndio wife akuja mchukue asubuhi, isemekane alilala Central.
Son of a bitch.
Sikia.
Now, tell me, this person anafear wife to what extent? Is that respect or it's just fear?
That's just fear, manze.
Cheki, cheki, cheki. Cheki. Mazee, Moha. Moha kama ni arrest mazee. Niko kwa Stacy bro. Mazee nimebleki nikamka mazee ni saa 4. Sana nataka kuzima simu alafu niwashe baadaye alafu bro kama ni arrest bro.
But based on what you said, and sorry for interrupting you, Baiko.
I have a similar.
And before you say it, to add on it, a cash bill was issued and the wife came and paid for that cash bill.
Na
No baby.
Do you know fear and respect go hand in hand?
Yes.
They no, they don't.
They do. The only difference is
Yes.
they do not.
They do.
skiza, skiza.
They do not.
The only difference between fear and respect is one is admiration, the other one is abhorration.
Forced, yes.
Mimi
Abhorration. You understand?
The end goal for both is respect.
niko na Nope, it is not.
Yes.
Respect na fear ni vitu tofauti sana.
Yes. Yes.
I second you.
In this way.
Let me give you from my own perspective, huh? Before Patiana. Eh? Me as a millennial, as we are taught to fear, we are not taught to respect our parents.
Eh.
It was fear.
Sijakata.
Mzee akiingia kwa hao, it
Mnatoka
Unatoka.
wasn't a respect ati mzee ameingia, you have to give peace. You have to chomoka.
Bro,
Mm.
So kuna
It was fear. It's a fear created.
mi na kijana wangu,
No. In the aspect of ati unadanganywa, you have to respect your elders.
mi na kijana wangu siuka hivi.
Right now, I have a daughter. I have a daughter.
Mi na kijana wangu siuka hivi kwa sofa, anaeka mguu hivi, mi naeka hivi, mara nimelala hivi singefanya hivyo na babangu.
And remember one thing, eh? Tulikuwa tunaambiwa you have to respect your parents, but you cannot have a conversation with your parents.
Mm.
Now.
Us millennials, at the longest point, we never had conversation with our parents.
Zi.
Unaona? Ni ile ya mzee akikam, kimbia room.
Endo utafute kitu ya kufanya.
You can't question your dad, you can't question your mom.
Hawezi.
Unaona? Right now, if she normally questions me, I don't feel off because I have to answer it. But for us, including even the traditions, ulikuwa unaambiwa hauwezi jibishana ama kuuliza mkubwa wako maswali.
Ni juu sometimes hawakuwa wanajua, and if he answers wrong it breaks the illusion of wisdom in age.
Mm.
Unaona?
Sasa hapo ndio nataka tuende.
So it created the fear. It created the fear and tukakuwa manipulated that that fear
The fear is the
Ndio
is to
respect.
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 So mi niko na similar story to yours. Yenye msee alienda lojo alafu akapigia bibi yake akuje alipe. Is that fear ama respect?
Mimi naweza kuvaa kofi.
Si labda amelala peke yake.
Bana, huyo ni wewe.
Nimelewa babe, mi siwezi come home, siwezi drive. We, mi nalala hapa, bibi yangu atakuja lipa asubuhi.
Hakulala peke yake. In fact, Kenya alikuwa amefanya, alikuwa na dem.
Na hukumaliza story.
Sasa ndio
Hakumaliza story.
Unatuacha tunajibu, tushatetea mwanaume.
usha
Hakumaliza story
No,
We.
bana.
nyinyi
Huyu ni bure huyu.
Na hatutatetea guilty men.
mshaanza kujitoa kwa ngori na hata
By the way, ukienda kufanya vitu za by the way, ukienda kufanya vitu zake kijinga,
ulikuwa ushaanza kumtetea.
Shauri yako.
tunaacha wanawake wanakutafuna. Na ukisema these people, mambo ya wanawake tumekuachia wewe na wanawake.
Mm. Na wanawake.
Saa zile kuna situation ndio mnatoroka.
Ndo unaita
Hello.
Ndio mnatoroka.
wanaume.
Saa zile kuna ngori ya honesty ndio mnatoroka.
Mi naweza waambia sahi,
Kwa sababu
ukipata mwanamke ama mwanamume mwenye anakupatia bare minimum, lakini huyo ndiye anafanya roho yako ina glow. Bro, kuna wanaume wengine hata hawataki bibi zao wadu shit. Wacha hata bare minimum, I want zero minimum. Wacha hiyo yenye hata mimi nataka wewe uamke, ujirembeshe, ujipake mafuta, unukie, ujipige frankincense. Aya, kama ni kazi za nyumba kuna mfanya wa kazi. Kuna wanaume hataki hata kucha bibi yake ivunjike.
Nimesema frankincense.
Frankincense, udi, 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 udi.
Oh shit, sijaijua inaitwa frankincense.
Kwa nyumba za Waswahili na Waislamu.
God damn.
You understand?
Inaandaa mambo.
Inaandaa?
Eh?
Aya, kuna wanaume wengine.